Karibu kwenye mfululizo wa vipindi vinavyokuonyesha hatua mbalimbali wanazopitia vijana 100 kutoka kata 17 za wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hizi ni hatua za kutoka kwenye umasikini waliokuwa nao katika maeneo waliokuwa wakiishi kabla na familia zao kuelekea kujijenga na kujitegemea kiuchumi. Hawa ni vijana walioletwa porini kwenye makazi ya wanyama na vinyama kama vile fisi, nyoka wakali na wadudu wenye sumu kali. Hapa wakaanza kujengewa uwezo wa kuanza kujitambua kifikra, wakaambiwa ni kwa kiasi gani binadamu alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa mujibu wa maumbile aliyokuwa nayo kimwili na kiakili.
Sawa eh? Mlengo umekaa sawa. Maji naomba. Bado imepungua eh?
Tuone.
Ah, wazungushia waje. Hizi kumbe imetosha.
Bado hajafika.
Haijajaa hichi.
Haijafika kwenye thuluthi ya pili.
Bado kidogo.
Kuna kidogo.
Au mziki mwenyewe kainamisha. Bado kailaza chupa.
Bado kidogo.
Mwenyewe hatujaona.
Haijafika.
Maji. Haya, chukua chota maji kidogo ongeza. Kidogo kidogo.
Anakuangala mziki mwenyewe.
Mimi naona sawa. Wazungushie wanga wajiridhishe. Baada ya hapo ukishajiridhisha kwamba imetoshea kwenye nani? Imetoshea kwenye thuluthi ya pili.
Hapo tayari.
Naanza kuitingisha kwa angalau mara 25.
Imezidi mwanangu.
Hakikisha imwagiki na ugeuze kama hivi.
Za chini kabisa ndio 25. Kama una muda wa kutingisha nyingi zaidi ni wewe, lakini chini isipungue 25. Ndio kiwango cha chini ambacho kuna nini hapo. Ndio maana nasema tunafundisha nasema angalau mara 25. Baada ya hapa nani kwa namna ambayo
Kwa maji hakikisha kisha juu.
Nipitishe.
isuzie kwa ajili yake aweze kunini hapo.
Nisuzie?
Cha tena. Alafu baada ya hapo
Naweka masaa
masaa 8. Kwa hiyo hii baada ya kumaliza jaribio hili hapa, ili ni jaribio lile la haraka ndio la masaa 8. Sawa eh? Ukisha umejiridhisha nini ndani yake hapa, unataka kwenda kupata uhakika zaidi, ndio unakuja kwa ajili ya jaribio la box. Kwa sasa hizi chupa yetu tunaiweka mahali, tunasubiri saa nzima, tunatikisa tena. Sawa?
Kipimo hiki inaitwaje?
Kipimo cha box.
Kipimo cha box.
Sawa. Kipimo cha mnyauko. Ukishakuwa na boksi lako, unatakiwa na oili chafu au oili unapaka ndani huko. Sawa?
Ndio.
Kaleteni oili moja, leta oili. Tutakiwa tuwe na udongo wetu na ndoo au kalai la kuchanganyia udongo wetu. Sasa hebu lete ndoo iliyo tupu ambayo haina maji na udongo.
Au msansa kabisa.
Ukimwambia ujae huyo atajaza kama debe.
Akijaza atanipa sawa.
Sio viazi hivyo umesikia wewe?
Sifa. Ile kama yupo.
Sasa Hadi kichwani wewe. Penzi ndio walifunikia.
Ukishajiridhisha kwamba imejaa.
Sasa njia ni sahihi kweli. Hapo sana ukandamiza.
Ule mchicha bwana.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna swali?
Hakuna.
Naona jaribio rahisi tu.
Kwa hapa.
Matokeo. Sasa baada ya siku 7 ukikuta hii boksi letu hii.
Ndio.
Liko kama ulivyoweka hivi, halija katika popote.
Ndio.
Ujue udongo wako haufai. Baada ya siku 7 kuta udongo wako kama hivi ulivyoweka hujakatika katika. Maana yako udongo wako una mchanga, ni mchanga mtupu.
Ndio.
Ukikuta umekatika zaidi ya milimita 50, ujue mfinyanzi ni mkali. Na ukikuta umekatika chini ya milimita 10, 12, chini ya milimita 12, mfinyanzi wako ni mdogo. Kwa hiyo kati ya milimita 12 mpaka 50, ule mnyoko wake ukipima, ukipata vipimo hivyo ndio udongo huu unafaa. Sawa?
Ndio.
Mtapewa vipeperushi kati ya milimita 12 uta ratio ngapi kwa ngapi mpaka 50. Mtapewa, mtajua hiyo.
Aje nipitishe kwako.
Mchanga mimi mwenyewe peke yangu.
Yaani ya mwisho ndio mwalimu.
Yaani mimi nataka mashine.
Hapo. Yaani bwana.
Nyama yenyewe uliyokula ungejua hata usingesema. Unajua kimetokana na nini?
Sio imetoka wewe dagaa unajua zimetoka na nini?
Ah, dagaa anatoka na nini?
Nani?
Toka ziwani.
Haya, inukeni niwagawie.
Haya.
Nisaidie ndio pige pige.
Shika. Hadi wakimaliza kabisa.
Piga pa.
Huyu hapa mchanganyaji mzuri. Angalia. Huyu ana hivi ndio inatokea nani?
Mdogo utatoka. Hizo dagaa mbili zitatokea huko.
Oya Benteni eh! We. Sabiti. Njoo na kabenteni yako wewe.
Nani?
We Wini. Mwambie aje huyo.
Utaratibu wa kuchanganya wewe. Wewe unaingia tu unafikiri mkojo huu. Unafanya fanya tu.
Wala kuchukua kama matamshi mabaya.
Wewe subiri wewe. Ugeuzie huko wewe.
Wanaruta ushamba mimi.
Shika vizuri hiyo.
Eti wewe kwani umefika mgeni hapo unajali? Oya,
Hivi walikuwa wapi?
Eti wewe
Bwana simlichelewa.
Nenda kule selekta yako.
Nakimbia kazi, naenda kuna serekita yako. Wanaita serekita.
Weka. Asante sana, asante sana.
Wala wanyuki wanaitwa.
Weka.
Eh?
Twende.
Juma.
Nyanyua. Nyanyua.
Unamwagia hapo kwenye udongo, sio hapo. Jamani na huku.
Hapo.
Tunamaliza hapa nini?
Tunamaliza udongo sisi tunatembea. Chombo cha piga kelele.
Unafikiri matofali 100.
Eh?
Kwanza ishara.
Ile mua. Twende kazi. Beba hiyo. Nyanyua, twende. Chombo cha piga kelele njoo utoe. Chombo cha piga kelele njoo utoe. Nyanyua. Kelele nyingine hiyo weka. Asante. Asante, bado kidogo.
Sasa hivi wamerekebisha.
Asante sana, twende. Chombo cha piga kelele njoo utoe. Nyanyua hiyo. Beba. Twende. Ingiza. Asante dada. Asante. Twende. Nyanyua ngoma hiyo. Bana. Wewe. Faster, twende kazi. Nyanyua. Nyanyua. Achia. Asante. Ibane kwa hapo. Yes, twende kazi. Asante sana.
Nimekaa Kigoma mwaka moja na nusu lakini nimetoka kule sijatokeza tena.
Twende kazi. Nyanyua hiyo. Kabisa. Asante, beba hiyo.
Acha.
Nyanyua hiyo.
Limeharibika. Nikwambia limejaa, limeharibika.
Mimi na wewe. Milele na milele. Mimi na wewe.
Wewe nani? Wewe Salima. Wewe Salima. Mbona mimi unanipa kipeperushi na jana hujanipa leo kipeperushi sijapata.
Anapiga wewe. Wewe Salimu wewe. Si mbona utupi? Nipe basi.
Choma dada eh.
Choma. Choma. Afu na jana mimi huku ni gay.
Jana nilikuwa na nini?
Ah, kumbe jana hujagawa.
Shika wewe chausa nimekupa eh? Afu nyie mkirudia mara mbili mbili.
Umenipa saa ngapi? Kwani ungenipa mimi?
Haya shika. Na wewe. Wewe nao.
Hapo hapo.
Baba ndio maana inakuwa
Aetura analuka bila aibu.
Wewe una mwenzio wa huku shamba.
Yeye atafunga lini hiyo nati yake?
Shauri lake.
Watu wanatumia toolbox haya. Toolbox lazima ufungue toolbox.
Kwanza kucheki kwamba hiyo namba 12 inafungua wapi?
Huko juu hamna haja ya kupanda.
Eh?
Hiyo ndio libomoka.
Kwanza ngana mweusi kule.
Huo utoe huo.
Ah.
Huo utoe huo. Huo juu huo
Mpagazi wewe.
Kata katikati na jembe, kata katikati.
Ile inapita kwenye chujio ila. Cheki breki hiyo. Unaumia wewe? Angalia kaa vizuri.
Ndio huyo. Kwamba ndio wenyewe tungetaka tubuke mjadala.
Mwaka wa 20 huo baba bila kukubali. Ile na magonjwa yako. Yaani imekuja machepe mengi zaidi ya idadi ya watu waliopo huko. Yaani Watanzania
Kila mmoja na chepe hapo.
Mimi najua jamaa atakuja na watu labda hivi hata watano wangapi.
Ila yeye ameniathiri sana kisaikolojia ise.
Kwa nini?
Yeye kaniathiri mia.
Ile point aliongea.
Ile point uliongea kwangu. Umeniathiri sana kisaikolojia.
Kwamba tumekuzoea wewe.
Sababu hata vitu vya msingi nakaa kimya tu.
Ila mpagazi sikio likaza.
Atuachane na hayo. Utasababisha umesikia bwana hivi? Hata pointi za msingi mtu kaenda chake itabidi mtulie, tutaonekana mbishi.
Choma choma choma
Mashadi. Choma.
Acha ujinga wewe timu.
choma mayo matiru.
Choma mwana mayo.
Mwana matero mayo.
Matiru.
Matero mayo.
Matiru.
Mwana matero mayo.
Matiru.
Mayo.
Matiru.
Matero mayo.
Ale choma choma mwana mayo choma choma
Mwana mayo. Choma matero mayo.
choma
Choma choma choma
matiru.
matero mayo.
Ale choma choma mwana mayo matiru.
Choma matero mayo.
Choma choma mwana mayo matiru.
Choma mayo. Matero mayo.
Ale choma choma mwana mayo matiru.
Choma mayo. Matero mayo.
Ale choma
Choma
matiru.
matero mama.
Magazi matiru.
Choma choma.
Choma choma magazi choma. Ale choma choma mwana mayo choma.
Choma mama. Choma
Ale choma
choma.
Kwa jasho ushindwe kunenepa mwenyewe.
Yaani mimi zamani nilikuwa najua hivi. Kuzaliwa kwa gari inaanza kuwa kama baskeli. Baadaye inakuwa
Lakini trekta lina jembe lake.
Alafu baadaye inakuwa taxi.
Beba mzigo huo.
Inawezekana, vijana kupata maisha bora.
Vijana wako wachapa kazi, hakuna mvivu wala mchovu, nalilia waitisite, usituone mbele yako, vijana wako wachapa kazi,